Katika kipindi cha mwezi Machi hadi Aprili 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola imefanya operesheni katika mikoa ya Dar es Salaam, Shinyanga, Tabora, Tanga, Songwe, Mbeya na Arusha na kufanikisha kuzuia tani 14 za kemikali bashirifu zilizokuwa ziingizwe nchini kinyume cha sheria, kukamata pipi pakti 10 za pipi zilizotengenezwa kwa kutumia bangi zenye uzito wa gramu 174.77, kukamata kilogramu 4568 za dawa mbalimbali za kulevya, kuteketeza ekari 178 za mashamba ya bangi na kushikilia magari 7, pikipiki 5 na bajaji moja vilivyokuwa kwenye uhalifu huo. Jumla ya watuhumiwa 35 wanashikiliwa kuhusiana na matukio hayo. Mamlaka kwa kushirikiana na Bodi ya Kimataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Duniani INCB, yani International Narcotic Control Board, na mamlaka nyingine za udhibiti tulifanikiwa kubaini na kuzuia kilogramu 4,000 za kemikali bashirifu ya aina ya 1-4 piperidone na kilogramu 10,000 za kemikali aina ya acetic anhydride zilizokuwa ziingizwe nchini kutokea bara la Asia bila kuwa na vielelezo vinavyoonyesha matumizi ya kemikali hizo hapa nchini. Ni vyema tufahamu kuwa endapo kemikali hizo zingeingia nchini na kuchepushwa zingeweza kutumika kutengeneza dawa za kulevya aina ya fentanyl pamoja na heroin. Mathalan, kilogramu 4,000 za kemikali aina ya 1-4 piperidone zinaweza kutengeneza kilogramu 8,000 za dawa za kulevya aina ya fentanyl. Matumizi ya kiasi hicho cha dawa za fentanyl ambazo zingezalishwa zingeweza kusababisha vifo kwa watumiaji takribani bilioni 4, ikizingatiwa kwamba kilogramu moja ya dawa hizo inaweza kusababisha vifo vya watu 500,000 kutegemea na uzito, afya na historia ya mtumiaji. Mathalan, miligramu 2 inaweza kusababisha kifo cha mtu mmoja. Kemikali aina ya acetic anhydride pamoja na matumizi mengine halali inaweza kutumika katika mchakato wa kutengeneza dawa za kulevya aina ya heroin. Hivyo kiasi cha kilogramu 10,000 zilizozuiliwa kingeweza kutumika kutengeneza kilogramu 3,704 za heroin. Aidha, kemikali hiyo inaweza kutumika kuzalisha kemikali zingine bashirifu ambazo zinaweza kutumika kuzalisha dawa za kulevya aina ya mandrax pamoja na methamphetamine. Uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa unaendelea ili kubaini mitandao zaidi ya usafirishaji haramu wa kemikali bashirifu zinazoweza kuchepushwa na kutengeneza dawa za kulevya. Katika operesheni zilizofanyika katika mkoa wa Mbeya, tulimkamata Herbert Kwila, raia wa Uganda mwenye hati ya kusafiria namba B00132399 na mmiliki wa kampuni ya Hoxwell Lux Tourism akiwa na pakti 10 za pipi zilizotengenezwa kwa mazao ya bangi yenye viwango vikubwa vya sumu aina ya tetrahydrocannabinol THC vinavyofikia 92%. Ukamataji huo ulikwenda sambamba na ukamataji wa gari ndogo aina ya Mercedes Benz yenye namba za usajili MG 33 BMGP iliyokuwa inasafirisha pipi hizo kuingia nchini ikitokea nchini Afrika ya Kusini. Ukamataji wa pipi hizo unabainisha kuwepo kwa mbinu mbalimbali fiche zinazotumika kusafirisha na kusambaza dawa za kulevya ili zisitambulike kirahisi. Kitendo cha kutengeneza pipi zenye kiwango kikubwa cha sumu aina ya THC ni ushahidi wa aina ovu ya uhalifu kulenga kuharibu vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Aidha, katika tukio jingine mkoani Mbeya tulikamata kilogramu 1658 za skanka na kilogramu 122.7 za bangi zilizokuwa zinaingizwa nchini kutokea nchini Malawi. Operesheni zilizofanyika mkoani Dar es Salaam zilifanikisha ukamataji wa kilogramu 220.67 za dawa za kulevya aina ya skanka katika kata ya Chanika zikiwa zimefichwa chooni, huku kilogramu 11 zikikamatwa kivukoni eneo la ukaguzi wa mizigo kwenye bandari ya kuelekea Zanzibar. Aidha, katika operesheni zilizofanyika katika mkoa wa Arusha, Tanga na Manyara, tulikamata kilogramu 733.74 za dawa za kulevya aina methamphetamine, kilogramu 91.62 za heroin, kilogramu 662.84 za mirungi zilizoingia nchini kutokea nchini Kenya, kilogramu 115.05 za bangi pamoja na kuteketeza ekari 2 za mashamba ya bangi. Vile vile, operesheni zilizofanyika katika wilaya ya Uyui na Nzega mkoani Tabora zilifanikisha kukamata kwa dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 845 na kuteketeza ekari 176 za mashamba ya bangi. Kadhalika, kilogramu 98.35 za dawa za kulevya aina ya bangi zilikamatwa katika operation zilizofanyika wilaya ya Kahama na Shinyanga. Udhibiti wa dawa za kulevya na kemikali bashirifu uliofanyika umezuia athari kubwa ambazo zingejitokeza kiafya, kijamii, kiuchumi na kimazingira, ikiwemo kuongezeka kwa dawa za kulevya mtaani. Pia, ukamataji huu umesaidia kuokoa nguvu kazi ya taifa ambayo ingeangamia endapo dawa hizo zingeingizwa mtaani. Tunatoa wito kwa wananchi kuendelea.